Asilimia kubwa ya forex traders ndio vijana ambao wanaongoza kuwa na madeni sana. Naweza nikasema hivyo. Sasa hao ambao wanachipukia hawa ambao hawajafikia kwenye upro wana pretend sana maisha, ni watu ambao wana madeni makubwa sana, kwa sababu ile identity ambayo wameitengeneza mitandaoni inawapelekea wao wanaanza kuishi kwa shida, kwa tabu. Unaona? Kwa hiyo kuna baadhi ya shughuli hawezi kufanya. Unaona? Kwa hiyo unakuta ni ngumu sana yani. Unaona, wao kufanya kwenye hizo shughuli kwa kigezo cha kwamba wanajiaibisha. Kuna watu ambao hizo standards ambazo wameziweka mitandaoni mpaka leo hii napoongea zinawaumiza. Yaani unakuta hana maisha mazuri, lakini hata kutoka nje anashindwa. Unaona, kwenda dukani anashindwa, kwenda tu Kariakoo anashindwa. Unaona, kwa sababu tayari ameshatengeneza ile image ya kwamba kuonekana yeye ana pesa, kumbe wala hizo hela ambazo anajifanya anaonekana nazo mitandaoni sio za kwake. Unaona, ni ana pretend tu, amepata tu chance ya kupiga nazo picha hivi na hivi, lakini sio za kwake. Kwa hiyo tayari yani anashindwa hata kutembea au kuishi kwa amani. Muda mwingi anajifungia ndani, depression, ma stress, unaona, mwisho wa siku anaishia kuwa scammer.